Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hichi hapa.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi huwa napenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.
Habari gani popote pale ulipo mwana kandanda, bila shaka ubuheri wa afya. Niambie hapo ulipo unaendeleaje na hali? Sikukuu yako ilikuwa poa. Tunaelekea kwenye sikukuu ya mwaka mpya sasa, ambapo tunafahamu ni tarehe 31 bana. Hongera sana kwa kuweza kufika siku hii hapa ya leo. Mimi naitwa David Pasco Friji Bov, niko hapa live kuhakikisha basi na kupitisha viwanjani kuweza kuzungumza machache zile taarifa tulizokuwa nazo. Bane, kwa siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wametangaza na kumtambulisha kocha mpya wa makipa. Kocha mpya wa makipa ndio stori kubwa sana iliyopo siku hii ya leo, maana kwamba wekundu wa Msimbazi hao bana, ilipofika saa 2 wakashusha kocha, na walisema kabisa kwamba leo saa 2 watashusha, wataboresha benchi la ufundi. Sasa kocha makipa ametua tayari, mwamba rokea pale Zambia. Alishawahi kuwa pia mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, amewahi kuifundisha timu kama Kabwe Warriors, na pia amefundisha Amazulu ya pale Durban South Africa, na pia amefundisha Durban City ya pale pale Durban South Africa. Nani huyu? Nani huyu ambaye ana record nzuri akiwa timu ya taifa alifanya vizuri sana ya Zambia Chipolopolo kipindi chake, ni kocha makipa, lakini akiwa kama goalkeeper kipindi chake huko nyuma anasifika kufanya saves za hatari sana, anasifika kufanya punch za hatari sana, anasifika kwenye footwork, kwa maana kupiga sana pasi za chini, lakini pia mita 30 hadi 40 pasi zikiwa na accuracy. Lakini kingine ambacho anasifika zaidi ni ile 1 versus 1, yani 1v1 situation. Anakuja mshambuliaji, mwamba yuko vizuri, ana timing nzuri sana kipindi chake, lakini pia mipira ya set pieces ilikuwa kumfunga ni ngumu, kwa maana mipira ya kona na mipira ya adhabu au free kick au mipira iliyokufa. Mwamba yuko vizuri kabisa, height yake ni kubwa. Ukiangalia kama futi 6 na kuendelea huko, na amefaa vizuri sana akiwa Zambia Chipolopolo kwa muda mrefu, na baadaye ndo akaja akaenda kusomea na sasa ni kocha wa makipa. Amefundisha Kabwe Warriors pale pale Zambia, lakini baadaye akatimkia pale bondeni kwa Madiba, na huko ndiko ambako alijizolea maarufu mkubwa sana, namna ya kuwatengeneza magolkipa, modern goalkeepers, yani goalkeeper wa kisasa. Goalkeeper sio kubutua. Amazulu inasifika kwamba ni moja ya timu yenye ukuta mgumu hasa katika eneo la goalkeeping, kwa sababu yake yeye amekuwa akifanikiwa. Ni kweli timu inakuwa haipati labda matokeo katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la ulinzi mwamba amekuwa bora kweli kweli, mwamba huyu, na amefundisha pia Durban City, amefanya kazi yake vizuri. Sasa akiwa pale South Africa, kocha Steven Barker akamuona. Ni nani huyu? Anaitwa Davis Phiri. Kama Fadlu Davids, mwamba anaitwa Davis Phiri. Ukisikia jina la Phiri utajua ni majina hayo kutokea pale nchini Zambia. Huyu mwamba ana umri wa miaka 49 na wekundu wa Msimbazi Simba amemalizana naye, amempa mkataba wa miaka 2 kwenda pale kufanya kazi pamoja na kocha Steven Barker ambaye tayari wameshaingia. Na nikwambie pia ni kwa ajili ya kombe la Mapinduzi hapa, ndio maana Simba anafanya haraka iwezekanavyo ili wakaanze kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la Mapinduzi. Fahamu ya kwamba wachezaji wote asilimia kubwa wapo, kina Jean Charles Ahoua, kina Elie Mpanzu, kina Joshua Budo Mutale, kina Alassane Maodo Kante wapo, lakini pia katika eneo la ushambuliaji Jonathan Sowah pia yupo. Kwa hiyo tayari wachezaji wapo, kinachosubiriwa ilikuwa ni eneo la benchi la ufundi. Kwa kwangu nafikiri Steven Barker anamfahamu vizuri sana Davis Phiri, kwa hiyo anaamini wataenda kufanya kazi pamoja na kutengeneza kikosi imara kwenye michuano ya kombe la Mapinduzi, kuanza kuinject mifumo taratibu taratibu kabla hawajaenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mnyama na kibarua dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, ambapo Simba anasafiri hadi kule Tunisia. Itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza Januari pale, na wakitoka hapo hakuna kupumzika, wana wiki moja kujiandaa mechi inayofuata dhidi ya Esperance katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30. Wakitoka hapo wana mechi sasa za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mechi 5 kama sio 6 za nguvu kabla hawajaenda tena kwenye mechi za kimataifa ambapo atamfuata Petro de Luanda, na wafahamu hilo sio, alafu Stade Malien atakuwepo hapo. Kwa hiyo Mnyama anapaswa kutengeneza timu yake mapema sana, ndio maana makocha hawa wanaingia haraka sana kuingia kazini. La taarifa ikufikie kwamba bana Steven Barker pia mbali ya kumvuta mwanaye Davis Phiri, pia amesema kwamba anatamani, anawaomba viongozi wa Simba kufanya kazi na Selemani Matola. Naamini kwamba Matola kipindi akiwa South Africa alimuona sana namna ambavyo alikuwa anacheza shilingi 6 namba 6 pale kama kiungo, lakini pia amemuona akiwa na makocha wengi sana. Kwa hiyo yeye anaamini Matola ameshafanya mambo mengi sana ndani ya Simba, lakini zaidi ya yote anawafahamu zaidi wachezaji. Sio tu kuwafahamu wachezaji, yeye pia anafahamu mazingira ya ligi, anafahamu viwanja tofauti tofauti, anafahamu pressure na siasa za mpira. So yeye mwenyewe anaamini kwamba Matola anaweza akamsaidia, ingawa bado Simba anasisitiza kwamba Steven Barker aje na kocha msaidizi pamoja na jopo lake lililoshiba kweli kweli. Kwa hiyo yeye Steven Barker bado ana opt kwenda na Matola. Ana opt kwenda na Matola bwana kwenye squad yake katika eneo hilo la bench la ufundi, lakini sisi Wandewa tunamwambia awe makini na Matola kwa sababu Matola ameshakaa pale muda mrefu sana, lakini hakuna cha maana ambacho kimefanyika. Tumeona hakuna mataji misimu minne, lakini pia makocha wengi wamekuwa wakiondoka, yeye akibaki pale. So sijaona mawazo ya Steven Barker kama anaweza kawa mazuri zaidi, afikirie zaidi kwamba anahitaji kupata kocha mwingine tofauti kabisa. Matola akiwepo pale atabaki yeye, Steven Barker ataondoka. So akili yake sijajua aliyomshauri ni nani, kama amefikiria yeye mwenyewe sijajua kama anaweza kufanya kazi na Matola vizuri, kwa sababu Matola ni kweli anafanya kazi na makocha wengine baadhi vizuri, lakini amekuwa akibaki yeye, timu makocha akiondoka anabaki yeye. Sasa kubaki yeye ina maana hajapata exposure ya kuwa kocha mkuu ama inakuwaje? Kipi ambacho kinapelekea aendelee kubaki? Kwa hiyo Steven Barker anapaswa kuchange mind. Kama yeye ameona anafaa, it's well and good. Tusubiri kuona atafanya vipi kazi, lakini to me namwamini Steven Barker, one of the best coach, anaweza akaibadilisha Simba na Simba ikapiga mpira wa shibobu, zikapigwa pasi nyingi hadi watu wakachanganyikiwa. Pengine ndio muda wa kuanza kurejesha mataji yao au ubingwa wao. So ni masuala ya kusubiri na ni vitu vya kusubiri kabisa kabisa kuelekea michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo ndio tutaanza kupata direction kamili kwamba Simba ilikuwa ina shida gani, wachezaji walikuwa na changamoto gani. Wakianza kucheza ule mpira wa flexibility play, wakianza kutuonyesha ubora uwanjani, zinapigwa combination play, high pressing, tight marking, compactness na kila kitu, utajua kwamba mnyama alikuwa na shida katika eneo la coaching. Inapatikana kocha Steven Barker, basi unaweza tukaona kazi nzuri kabisa ikafanyika. Takuja kuletea hapa sajili chache ambazo mnyama pengine anaweza akafanya, ingawa msimu huu hawezi kuongeza sana wachezaji wengi kama ambavyo Yanga watafanya. Endelea kusubscribe, hapa ndiko sehemu ambapo unapata vitu vingi.
Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hicho hapo.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi wakapenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.